Karibuni tena katika tafakuri yetu, na tafakari yetu ya leo inasema shetani anaweza kukupa jambo zuri lakini lisilokuwa na wema. Shetani anaweza kukupa jambo zuri lakini lisilokuwa na wema. Mara nyingi tunadhani matatizo kama vile magonjwa, umasikini, shida, huzuni na kila aina ya taabu kwamba huletwa na shetani au uovu. Lakini tunasahau kwamba shetani anaweza kukuletea jambo lililo zuri lakini lisilokuwa na wema ndani yake. Ndiyo maana wahenga walisema, sio kila king'aacho ni dhahabu. Kwa mfano, shetani anaweza kukujalia nyumba nzuri ili ikutie jeuri, maringo na majivuno, hata unamkufuru Mungu. Kwa hiyo unaona amekupatia nyumba nzuri, lakini matokeo yake ni wewe unakuwa na jeuri, unakuwa na maringo na majivuno, hata unafikia mahali unamkufuru Mungu. Kwa hiyo unaona jambo zuri lakini halina wema ndani yake. Shetani anaweza kukupa fedha za kutosha ili uwe mchoyo, mbinafsi na mnyanyasaji wa kuwaumiza wengine kwa fedha zile. Jambo zuri lisilokuwa na wema ndani yake. Shetani anaweza akakusaidia ukafikia hatua fulani ya uongozi au jambo lolote, lakini hatua ile unayofikia ikawa ndio hatua ya kumkosea Mungu, ni hatua ya kumkufuru Mungu. Maana yake nini? Shetani amekusaidia kupata jambo zuri lakini lisilokuwa na wema ndani yake. Tuseme kwa mfano, kama shetani angelijua kwamba kitendo cha kumwingia Yuda Iskarioti ili amsaliti Yesu auawe, kwamba kilikuwa ni pigo kubwa kwake, basi shetani angejitahidi sana kumzuia Yuda asitende dhambi ya usaliti. Kwa shetani ilikuwa ni afadhali kwake kama angezuia dhambi ya usaliti isifanyike, lakini sio kwa mazuri. Angezuia uovu, yani kwa kufanya hivyo angezuia wokovu wa dunia usitimilike, na hivyo maandiko yasingetimia. Hata Yesu alisema ili andiko litimie. Sasa ni mara nyingi utasikia mtu akisema, nikikosa usingizi ninaanza kusoma Biblia. Nikisoma mstari mmoja tu ninajikuta nimelala fofofo mpaka kupitiliza. Sasa hapo utaona shetani anakupa jambo jema, yaani usingizi, lakini si kwa nia nzuri. Ni aheri akupe jambo zuri la kusinzia badala ya kukuacha usome neno la Mungu ambalo ni pigo kubwa kwake. Hebu tuangalie kisa cha kipofu mmoja. Basi kukawepo na kipofu ambaye alikuwa akienda kanisani kuhudhuria misa kila siku asubuhi. Huyu ndugu alikuwa akienda mwenyewe, maana alikwisha kuizoea njia ya kuelekea kanisani bila kuwa na macho. Shetani hakufurahia kitendo kile, basi akaamua kumvurugia ili asiende kusali. Siku ya kwanza shetani alimpitisha yule kipofu njia nyingine inayoelekea sokoni. Sasa huyu bwana akawa anahangaika kutafuta njia ya kufika kanisani, akaikosa. Hata muda wa sala ukawa umeisha. Kwa masikitiko, aliamua kupitapita maeneo ya sokoni ili aweze kuombaomba, asirudi nyumbani mikono mitupu.
na watu walimwonea huruma, wakawa wanampa hela na vitu. Kesho yake tena shetani akampoteza njia, akaishia tena sokoni na sio kanisani. Vilevile kwa masikitiko, huyu bwana aliamua kupitapita kuomba ili asirudi nyumbani mikono mitupu. Siku ya tatu, huyu bwana akawa amezoea ile njia ya kuelekea sokoni na sio kanisani, hivyo akapotea tena. Shetani alimfuata mbio na kujitolea kumshika mkono na kumwelekeza njia ya kwenda kanisani. Alipofikishwa kanisani, alimshukuru sana yule mtu asiyemjua na aliyemshika mkono na kujitolea kumwelekeza kanisani. Basi kabla hawajaagana, akamwomba amwambie jina lake ni nani ili aweze kumshukuru vizuri. Lakini shetani akamwambia, wewe usitake kujua, ingia zako kanisani. Yule baba akang'ang'ania asimwachie mpaka amwambie jina lake ili aweze kumshukuru. Sasa ikamlazimu shetani ajitambulishe. Akamwambia, mimi ni shetani. Yule mtu asiyeweza kuona akabaki akishangaa na kumhoji, tangu lini shetani ukafanya jambo jema hivi la kunisaidia kutoka sokoni na kunielekeza kanisani? Shetani akasema, sijakufanyia jema lolote, ila ni aheri ukasali zako kuliko uende sokoni, maana kule uliwapatia watu wengi thawabu kwa Mungu kwa wao kukusaidia. Sasa shetani akasema, leo ni siku rasmi ya soko na ungeliwafaidisha wengi kupata thawabu, nami sifurahii jambo hilo. Ndio maana aliamua kumpeleka kanisani, kwa sababu alijua kwamba akimwacha kule sokoni, huyu bwana angewasaidia watu wengi sana kupata thawabu. Sasa tukihusisha kisa cha huyu ndugu asiyeona na kile cha Msamaria mwema, utaona kwa kile kisa cha Msamaria mwema ambacho Yesu alikihadithia, Mfarisayo na Mlawi walimpita yule aliyeumizwa njiani wakikimbilia ibada hekaluni. Pengine shetani aliwakumbushia umuhimu wa ibada ili waache kutenda huruma ya Mungu kwa yule mhitaji. Sasa ni mara ngapi sisi nasi tunaacha kutenda matendo ya huruma kwa wahitaji, wagonjwa na wenye shida mbalimbali, tena tunawapita kwa sababu tunawahi kukutana na Yesu kanisani. Tusisahau kuwa tunapompa mdogo mhitaji kikombe cha maji baridi, tumempa Yesu. Na hiyo tunaipata katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 42 na Marko sura ya 9 mstari wa 41. Na tuelewe kwamba kwa kufanya hivyo thawabu ni kubwa. Sasa basi tujiulize, je, shetani ametuzuia kufanya mema mangapi makubwa na ya hatari sana kwake kwa kutuelekeza kutenda mema madogo yasiyo na maafa makubwa kwake? Tumpinge shetani na hila zake. Neno linasema, tukimpinga naye hutukimbia. Tusisahau kutenda mema daima. Tumsifu Yesu Kristo.